Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwe na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kati yangu mimi na wewe kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Wekundu wa Msimba, Simba Sport Club. Hapa nazungumzia mabingwa wa nchi, mabingwa mara 4 kwenye kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara, nazungumzia mabingwa wa kombe la FA, nazungumzia mabingwa katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika alipoweza kushika katika hatua ya robo fainali, na nazungumzia timu ya mabilionea ambao yupo mwekezaji Mo Dewji. Hao ni mafanikio ya Wekundu wa Msimbazi kwa msimu uliopita. Msimu ulioanza huu ambao unaanza sasa hivi, maboresho ya kikosi yameweza kufanyika na ukiweza kushuhudia pale nchini Morocco kipute kikiweza kupigwa. Hii ilikuwa ni mechi ya kirafiki kati ya Wekundu wa Msimbazi na klabu ya FAR Rabat, huku ikiweza kumkutanisha kocha wa zamani wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Sven Vandenbroeck ambaye aliwahi kuifundisha klabu ya Wekundu wa Msimbazi na kuweza kutimkia huku Morocco, na Wekundu wa Msimbazi wakaweza kumpatia mikoba Didier Gomes da Rosa. Leo ameweza kukutana na kipute kimeweza kupigwa pale majira ya saa 12 kwa saa za Afrika Mashariki, huku Tanzania ndio ilikuwa saa 12, lakini nchini Morocco kule ilikuwa ni kama mida ya saa 1 hivi. Sasa gemu hiyo imeweza kumalizika kwa Wekundu wa Msimbazi kuweza kupata sare ya bao 2-2 na klabu ya FAR Rabat, huku goli la Wekundu wa Msimbazi likiweza kufungwa dakika ya 54 na dakika ya 81 akaweza kufunga bwana mdogo hapa nazungumzia Sako, huku magoli ya FAR Rabat yakiweza kufungwa na Chaban dakika ya 14 na Aba ambaye ameweza kufunga goli dakika ya 26. Sasa unafahamu kulikuwa na msemaji wa zamani hapo nazungumzia Haji Sunday Manara. Unafahamu pia aliwahi kupita pale Wekundu wa Msimbazi, kwa hiyo anaifahamu vizuri klabu ya Wekundu wa Msimbazi, Simba Sport Club. Sasa pia ameweza kutoa maoni yake baada ya kuweza kutizama gemu hiyo ambayo ilikuwa ikipigwa pale nchini Morocco dhidi ya Wekundu wa Msimbazi na klabu ya FAR Rabat. Sasa Haji Manara ameweza kufunguka baada ya kuweza kuona viwango vya wachezaji ambao wameweza kusajiliwa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kwa ajili ya msimu ujao, jinsi namna tu ambavyo walikuwa wakiweza kucheza. Ameweza kuzungumza kusema kwamba kiukweli kuondoka kwa Chama pamoja na Miquissone kumeweza kuiathiri klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Ni kwamba bila shaka hawawezi kukiri kwa kusema kwamba kuna pengo ndani ya Wekundu wa Msimbazi, lakini kwa namna tu ya uchezaji, japokuwa ni mechi ya kwanza hatuwezi kulaumu, lakini kwa viwango vya wachezaji baadhi ambao nimeweza kuwaona, majina nimeweka kapuni, ipo siku nitakuja kuwaambia, lakini kwa mpira ule ambao nimeuona kweli wale vijana kuna wengine bado hawastahili kuendelea kucheza kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, kwa sababu anaona kama vile kuna udanganyifu umeweza kufanyika katika mambo ya usajili na kusema kwamba usajili uliofanyika ni mbovu, yani akimaanisha kwamba kuna pengo fulani ameliona katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi pa kuweza kutoa kauli yake. Huenda ni yale majembe mapya ya kimataifa ambayo ameweza kusajiliwa kama wabadala wa Luis Jose Miquissone pamoja na Chama, ama itakuwaje? Maana hicho anachokisema Haji Sunday Manara ni kama vile ameona game na akaona nini mchezo ambao umefanyika na akaona namna gani ambavyo kuna mapengo kati ya wale watu wawili ambao wameweza kuondoka. Na sema kweli, ukiweza kutizama kipindi cha kwanza, ukiweza kushuhudia jinsi ambavyo Wekundu wa Msimbazi wameweza kustruggle kwa mara ya kwanza kuweza kupigwa bao mbili za haraka haraka, na mwisho wa siku wakaweza kufanya comeback nzuri ambayo imeweza kusababisha mpaka kuweza kupata bao hizi mbili kupitia kwa Hassan Dilunga pamoja na Sako. Kwa hiyo Tusikilize cha Haji Manara ama ufate yale ambayo unayaona wekundu wa Msimbazi? Weka maoni yako hapo kwenye upande wa comment. Unadhani alichokisema Haji Manara kina ukweli ama kiko sahihi?